That means that we have failed as a couple. Because tunafaa kukaa chini
After On to the next question.
40 questions. That's why episode nini yangu ilienda hivyo bila kuisha.
Something you want all women to realize about men.
Something I want all women to realize about men is that we are just like you. So don't over expect. Don't over expect. We are just like you. We are humans by the end of the day.
Overexpect in what way?
Tuko na shortcomings and at times we want you guys to realize that, but I feel like ladies don't, ama you've never gotten to your level ya kuona umse just like, unaelewa, like wewe, let me give you an example na wewe, unaelewa, babe, na alisema hii kwa zile swali zenye nilikuwa namuuliza, babe expects hiyo, unaelewa, like every single time nimuulize, "Uko sawa? Uko sawa? Uko sawa?" Na if hayuko sawa, naweza fanya nini ku like to try and make you feel better or something. When was the last time you actually asked me if I'm okay?
The last time I was coming here.
The last time You were here?
I was here.
When was that?
Sikumbuki because I've been home.
Ilikuwa two weeks ago, si ndio? So unaona mimi hii 2 weeks ago ndio nimekuwa kwako, and even time nimekuwa hapa, hata kwa text, nini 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 nini, are you okay, are you okay, are you okay?
Kwa text nimekuuliza?
No, you haven't.
Sijakuuliza uko sawa?
No.
Sitaki kwenda hapo, but hii wiki nilikuuliza. I think you just don't remember.
No, You haven't, babe. Ndio sasa nakwambia, unaelewa, like there are some things that you guys expect from us and we do them, unaelewa, but it's not like ati reciprocating 100%, even 60. Sijui kama unani understand. Even 60, you would like get to sit down hivi and listen to girls talking like, "Hey, he doesn't even gift me. He doesn't even give, well, me, my girlfriend does gift me. He doesn't even give me flowers." Have you ever thought, you as a lady, sasa si wewe, you as a lady, have you ever thought like, now let me do it, let me actually buy flowers nimpeleke? Sijui kama una understand. So I feel like ladies really expect A lot from men, but they don't want to give.
a lot from men. Eh,
Sijui kama unani understand.
Okay.
They don't want to give. Kuna kitu tulikuwa tunafundishwa church sana sana the days tulikuwa tunaenda missions, walikuwa wanatuambia that for you to actually go huko na upreach, lazima ukuange church so that we get to fill your cup, ndo ukienda huko nje you have something to offer. You understand? So usigonge mic, ita nini. So ladies wanakuanga zile za I want, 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 I want. But wewe, from hiyo cup yenye unaitisha, you're not pouring yourself. So ile time itaisha, who are you actually going to blame? It's not like literally like just giving. Kuna hata ile opportunities, kuna hata ile, hey, encouragements, "Hey, by the way, you're doing great, hey, you can actually do this extra," nini nini.
In line with that is something I there's a post I came across on TikTok and I actually asked people on my live. Let me ask you that question. It's not a question, it's just, I don't know. Tell me your take. This guy was saying, this guy is a guy, but like he's male, but I think he's gay. So he was saying, men, if you're a lady out there, don't think that Helping a man at his lowest, like, don't think that men actually see that as a big thing. Ati you should not, mwanaume asiwahi kuja akwambie, "Eh, saizi niko chini, nini, nini, nini," and you step up. Men don't value that. Is it true?
I don't know.
You're a man.
Yeah, and I don't.
Talk on behalf of yourself.
No, I.
Juu umse alikuwa anasema, me, I'm saying this because I'm a man. Men don't be too, you know vile mdema anaweza kuwa vile tu umetoka kusema hapa sahii ati, "Oh, what are you giving your man?" For example, right now, every time I come here, I want to clean, I want to cook for you. If I walk somewhere, I get shoes, I want to buy you, I want to nini, nini, nini. Oh, mse alisema those things don't matter to men. Is it true?
The thing is, ina depend na personality ya msee. It's Not, you can't generalize.
Personality ya nani?
Ni the same as kusema, hey, wajaka wanakuanga hivi, wasapere wanakuanga hivi. So it's not all men, definitely.
So
Kuna msee, and I don't know, pia mi nime come across so many, so many, so many posts on TikTok, like you can actually do everything to a lady, but yeah, it doesn't matter.
And you've been telling me that.
She's actually inaitwaje, she's loyal to her emotions.
And that is true.
You can go all, like, go all in for a lady, unaelewa? Like unafanya, unafanya, unafanya to make sure she's okay emotionally, spiritually, financially, nini nini nini, but yeah, so unaona nini nini, but sasa it's not everyone. Ni personality traits za msee. Kuna wasee hiyo kitu ndogo hivi, trust me, hatawahi sahau. Na kitu kubwa, kuna msee kitu kubwa hata inakaaje, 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 anakuanga, "Okay, hii ushamaliza, ehe, next. Ehe, hii kubwa ushamaliza, next. Ehe, hii kubwa ushamaliza." Inakuanga hivyo. So ina depend. Kuna msee, kuna mwanaume unaweza fanya everything hapa nje ku make sure that umekuwa sawa, thinking that you are building a future together with him, but yeye akiomoka, yeye ako na type. Same na wewe, kuna mwanaume anaweza kufanyia everything nini to make sure that uko sawa, but wewe ukiomoka, yeye, mi niko na type, wewe msee ako type yangu. How many girls have you, umesikia wasee wangapi wakisema hapa, wakikuja kwa mtandao wakisema, "Hey, mi nililipia huyo school fee, akamaliza school fee, akasema mi school kulazimisha ulipe"?
I'm trying to get you because the same guy, sorry, the same guy was also saying, he's saying that because men are born, these are not my words, it's that guy's word. He was saying men love pain.
Men love Pain.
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 Paying ama pain?
Pain.
Pain.
Yes.
That's a lie. No one loves
Men love pain, not in a ati sasa tumpige, sisemi hivyo. Pain in a way that men love it when they grind, like yeye ndio anafanya. Sijui kama get.
Na hiyo ni perspective yake. Definitely men love that because hata Bible anasema that hiyo ni kazi yetu ever since Adam na Eve alisema nini na nini, but it doesn't mean that I don't want help.
And that's what he was saying. So men also want help.
Definitely.
Okay.
Everyone wants help. No, hata ukiwa billionaire na kaaje, because kwani tunafanya nini kwa hii life? Life ni hata ukuwe hapa, you still want to go here. Na you can't go here without help ya wasee. Not just ladies ama your person ama nini ama nini. We need help. We need help in every level yenye tuko, every aspect, tunahitaji help.
Okay.
I need you just like right now. Mi nakuhitaji, wewe unanihitaji. Na ukianza kuangalia vitu hivyo ni different.
Okay. On to the next question. What's your take on makeup?
My take on makeup. Ah, what's my take on makeup? I don't have any issue with makeup. I feel like zina enhance beauty. So I've never had any issue with makeup.
On to the next question. Who should pay the first date between a male and a female?
The male, definitely.
So even if it's the woman who has initiated and is like, "It's the first time we're meeting, I feel like you should take me out," and you are the one who should.
I feel like the only time that a lady should should pay, and we actually do that with her, is if she says herself prior hiyo siku yenye amekwambia on this date si tunaweza enda, ye mwenyewe aseme "my treat." But ati wewe uniambie tuende sijui nini siku fulani fulani place fulani, alafu nakuja tu nisemee because ni wewe umesema ni wewe utalipa, hata kama tuna meet for the first time. Aya, ah. Not unless enyewe hapo mahali ulikuwa unani invite wewe mwenyewe uliandika "my treat."
Niko na swali ingine, swali zangu zimeisha, but niko na swali ingine kwa akili. Do you think a man should not date if he is not financially stable?
A man should not date if he is not
Should not involve himself in ladies' stuff and all that. Because one thing we've been saying with you is that having a girlfriend is expensive. Having a girlfriend, hata kama hakuitishi everything, in one way or the other, it is kind of expensive. So do you feel like a man should wait until he puts his things together before getting into a relationship, or just get into a relationship, hizo zingine zijisort?
Kuna vitu zikuja unplanned, unaelewa? So for example, I don't have a job ama I've just lost my job and I've been single for a while, nini nini, unaelewa?
And you meet Someone.
And I meet someone.
And you've lost your job, you're not doing anything.
Unaelewa? And this is love. Like, this is literally love. I can literally see any love, unaelewa? Imagine telling ama na ushaona hiyo spark na everything, na pia yeye ana feel the same, unaelewa? Imagine putting his stuff on hold until you figure out yourself, unaelewa? Life waits for no one. Chukua hiyo opportunity as unatafuta huku kwingine and explain to msee ni aje mimi niko kwa process ya kutafuta job.
And do you think that relationship will work?
I don't know.
But we're not saying I don't know. We're just thinking like wewe unafikiria.
Umse Anaweza pata job hata hiyo the next day, ndio maana anasema I don't know.
Sasa acha tutoe hiyo ya
Alafu the other thing ni the lady can be so wicked. Mse ashakwambia yeye niko kwa hiyo process ya kutafuta, na wewe you still expect, expect, expect. Una understand? Pia wewe as the lady angalia, if you don't want to date msee mwenye it's pia transparency, unaelewa? By the end of the day, where's the man tell msee, hey, okay, tell the lady, sawa, nyenye na I feel somebody and I feel something, and if you also feel the same, we can try something, unaelewa? But this is my current situation as of now. I don't have nini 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 nini. So wewe wenyewe kama ulikuwa unatafuta msee mwenye ata finance vitu zako, achana nayo pia wewe. So ni transparency by the end of the day.
On to the same question.
Okay.
Do you think a relationship can work without money?
No.
So how are you saying ile ingine itawork?
Nimesema I don't know, unaelewa?
Umesema huyu mtu anaweza pata kazi kesho.
Yes.
If he doesn't?
Sasa I don't know, they'll figure out. Me, I've never tried that. They'll figure out something. Ndio maana nakwambia sasa, if the lady alikuwa anakuja na expectations kwa hii relationship, huyu msee amwambia as early as now ni aje, hakuna for now, unaelewa? So if enyewe kusema tu kweli, if you are a lady na unaona enyewe hakuna, but huyu msee juzi vitu naye zionekana, you can literally see that kuna msee ana potential, vile huyu msee amejibeba, vile huyu msee anaongea, vile huyu msee anafanya. You can literally ask somebody, "How is your 24 hours?" From hivo, from whatever atakwambia, "This is how my 20, naamka hii, nafanya hii, this and this and this and this and this." You can literally tell if huyu msee kuna place anaenda from just asking 24 hours ya msee. But if huyu msee atakwambia yeye jana niliona movie mpaka saa 6, so leo naamka saa 5, saa 5 sijui nifanye nini, niende kwa maboys, twende tukacheze uno, nini nini. For real.
I had a friend who supported the husband or the boyfriend time the boyfriend was at his lowest, for like 6 months she paid rent, kila kitu, kila kitu. But sasa in the seventh month, that's why I'm a strong believer of a man is a provider. The seventh month, it now got to a point where The man sasa feels reluctant. Ilifika place hata sasa alikuwanga anaenda anaulizia job, but sasa ameacha. He's just chilled, he's just doing nothing. Juu all in all anajua wewe ndo utalipa rent, wewe ndo utasort kila kitu. So ladies on the comment section, hebu tell me, is it wise to step up when a man is at his lowest, alafu umshikilie like kabisa kabisa everything, and let him just, yeah, afanye tu mambo yake akitafuta kazi, na wewe ustep up for like 6 months plus?
Can I ask you something? You, let's for example, okay?
Okay.
We uko sawa, si ndio?
Eh.
Mi niko sawa. Tuanze relationship, okay? And then wewe u lose job, mi bado niko kwa hiyo job. Do you know mimi nikianza kukuprovidea, you won't call it the same na vile unatumia the vocabulary, sijui stepping up, sijui nini. So for Unaona?
Because a man is a provider. Yes.
So, sasa hiyo ndio perspective, unaelewa?
Hey, he is.
Unaelewa? So when it's the other way round, inakuwa Inakuwa big deal.
It doesn't make sense. It is.
Okay.
When it's the other way around, it is a big deal.
Umse time wewe hukuwa na job, he was literally doing everything. Now ukumbuke nimesema when you guys mlipatana ulikuwa na job.
Ehe.
Then job yako ikaisha, everything that ulikuwa unafanya hauku feel ni kama ume lose job because he stepped up kwa kila kitu. Kila kitu ulikuwa unafanya, he made you feel as if uko na job bado na in real sense ume lose job, unaelewa?
Okay.
Then inakuja unarudi poa, pia yako poa, and then yes, it's his turn sasa. Yeye ame lose job.
Eh. For that you are allowed to like step up.
Si ndio hiyo ndio kitu nauliza.
Sasa hiyo ndo point yenye nasema. Nakupa example ya my friend.
Oh, like unasema, oh, like ilifika mahali sasa ikarelax.
Ati sasa for 6 months, I feel like that's why tukianza hii episode uliniuliza sijui story ya tulikuwa tunasema a man is a provider, but it doesn't mean I can't chip in. But let it not look like sasa nime chip in, sasa mimi ndo kanipea hizo obligations, you are now reluctant. That's why I am not a very strong believer of that, ati sasa you are making money, now you are at your lowest, I have stepped up, but sasa months zinaenda tu, months zinaenda, I am doing the same shit. You know, it gets to a woman's head because I feel like women tumelelewa tukijua hata from our parents, like mwanaume ndo ana provide, unaget? So if I am the one doing everything and then you're just chilled, hapo ndo I feel disrespect inaingianga. I will not even know, I'll just start disrespecting you. Yeah, that's my point.
Yeah, I get you.
Of course you can step up if your man alikuwa sawa and then kazi imeisha, and that's the benefits of empowering your woman, because if you've empowered her, time wewe uko at your lowest, pesa zake you can use it. But that's not an excuse for you to just chill as months go by and you're just there and the lady is doing, because liwe liwalo, itafika point yenye udem atachoka, because huwezi sema ati sasa itafika point yenye mwanaume atachoka kukuprovidea. No. I don't think men wanafikiria in that way, because there are so many men wako zile za, kuna wanaume wanasemanga, "Mimi sitaki bibi yangu afanye job, like completely. I just want my woman to stay home." Hata not ati hata ustay home ati upike ufanye nini. This person wants you to stay home, amekuandikia house help, amekufanyia all that, and they don't see it as a big deal.
Would you love That? Would you love that?
Nani hapendi soft life?
Would you love hivyo ama somebody who would actually empower you?
Uja get point yangu.
Ah, hata siko kwa point, nakuuliza tu as a by the way ukiendelea.
I would want, I love something. So, I think I have experienced having my own money and I love it more. But that doesn't mean ati sasa nikikaa home and I have a house help and everything is being settled and nini, it doesn't mean like I can't. Kuna business zenye hata unaweza fanya from home. Me, I'm not, acha niseme aje, me, I feel like I'm such a baby girl. Like, si ati sipendi kazi, but if I was to be asked, mi ningesema tu kama kuna vile watu wanaweza kuwa wanakaa tu na pesa inaingia. I think I've ever told you that. Si ndio? If there's a way we could just chill, of which that's a lie. Hakuna vile inaweza kuwa hivyo. But if there was a way, me, I would go for soft life.
Okay.
Yeah. But I also love having my own stuff because I've experienced that. It comes with a lot of respect. Understood?
But is the other way around pia?
If you leave your man to like do everything, pia ndio sasa pia yeye ataanza kucall shots, unaelewa? Because uko wapi, unafanya nini, be home by this time, nini nini, unaelewa?
So If I don't leave you to do everything, you don't have the right to question me.
Nani?
Wewe umesema ukiachia mwanaume afanye hizo vitu zote utapata anakuquestion uko wapi, unafanya nini. So if I pick up some stuff, are you still going to be questioning me?
Definitely.
So there's no
No, it's ni nini, hata wewe you have the right to question me. Hakuna relationship ati now that wewe unafanya hivi na hivi na hivi uulizwi swali. So hata time una make ganji, still unakuwa accountable to huyu msee the other hivyo hivyo, wewe unakuwa accountable to huyu na wewe unakuwa accountable kwako. It doesn't mean nani ana make nini na nani ana provide nini.
Last question.
Okay.
Are you a believer of at sasa right now we are married? Right now if we get married, you've gone out to do your shit, I've gone out to do my stuff. Jioni tunarudi, tuseme mi nakuja 7:30, wewe unakuja 8. Nimetoka job, I'm tired. Umetoka job. Are you a believer that I should you kuna wale wanasemanga ati, "Oh, I want my woman to cook for me," like sitaki stories za maid ama nini, maid achunge hao watu wote nini, but when we come back home you are supposed to, ama hata tuseme umekuja kwa nyumba 12 usiku, watu walishakula, tulishakula, tumelala. Are you a believer that I should wake up from my bed and come bring you food?
Unajua how many how we've known each other for 7 years sai and we've dated for almost inaenda kukaribia a year.
Hata hiyo joisha ehe.
Unaelewa? What you know about me right now mpaka sahi, do you think I can do something like that?
Babe, jibu swali.
Ah, okay.
Jibu. Do you expect? No, ujue. Just be honest. Not even for them. I think also for me. Umekuja, umetoka show zako, umekuja 12. Si tulishakula, tulishosha vyombo, tushalala. Ukifika, would you want your woman to wake up and come warm your food and bring it? Ama you would warm the food up, ukule, ukuje ulale?
I would definitely do the second option. I would go with the second option, by the way. Na niko na ni vile tu umekata tuingia hapo, but I have so many example ya ili happen hivyo and mi siwezi hata kuamsha. Why would I do that?
Ushaini kuja late?
Nani?
Nikiwa hapa? Ama what example are you trying to give?
No, ukiwa hapa siwezi kuja late.
Okay. Now what so many examples are you saying?
So many examples.
Like?
Ya time nilikuja na nikajiwarmia food mwenyewe. Na ulikuwa hata ukuwa umelala or anything.
Nilikuwa nafanya?
Umekaa tu.
Okay.
Sema oh, food iko pale, okay, na naenda nachukua.
Because ebu niambieni hapo comment section, is it fair? Is it fair umekuja 12 usiku, watu walishalala, and then you wake your wife up akuja akuwarmie? Juu mi akisielewangi hiyo aspect kabisa. Alafu I feel like wazazi wa kitambo, wazazi wetu, they used to do that.
Can I ask you a question? How many times have you ukatoka home ukakuja ukapata mi nilikuwa nishapika na nikakula na ukakaa na the same same mimi nikakuwarmia food nikakupea?
So many times.
Yeah. So hii kuingia kwa akili, like it is not about, it's see disrespect or anything. It's a matter of ndaita aje, like if it's not a must, but unaona if nimekuwa out mpaka 12 na unajua vizuri sana nimekuwa nikitafutia familia, si ati nimekuwa nikilewa ama nimefanya nini ama nini, and then you'd actually wake up hiyo 12 na uniserve food just to ask me, "How was your day?"
And that's what
Now, sasa that is what makes a man sasa I feel ni kama
Sasa this is the difference. This is the difference. Here you're talking of nimekusikia umeingia and I just wake up. Okay? But hii ingine swali yangu ilikuwa wewe uko na expectations.
Ah, no, No.
Ati ukikuja lazima mimi niamke.
Sisemi.
I don't need that.
Sio. Ndio maana nimekupea example ya mimi.
It's different when there's no food. Unajua if umetoka hustle, by the way, na umekuja home na hakuna food, like hiyo ni different, like hey, food iko wapi? But if there's food you can literally warm from the microwave, eat, shower, come to bed. I don't see the need as to why you should Wake up your wife.
If you're up, kuja tu.
Oh, if you're up ni sawa.
It will mean a lot to the guy.
If you're up ni sawa.
Kama umelala, well and good.
Eh, kama nimelala.
More so kama uko na shughuli asubuhi.
Okay, kama sina Shughuli na nimelala.
But uko macho. Nani?
Kama sina shughuli asubuhi na nimelala.
No, that's up to you.
Will you have expectation?
Mimi wacha nikwambie, kama kuna kitu nimelearn kwa hii life, just have zero expectations. So akifanya utafeel fiti sana, asipokosa kufanya you'll just be okay.
Na feel acha, if you want a relationship to work, I feel like history ya marriage na nini, no one knows, hakuna mtu anajua like nini itawaka ama nini nini, but based from vile watu husema, don't make a woman, because hii aspect imekuwa sana, feel like sasa, because you have had people saying on TikTok, "Oh, do you know marriage only nini, men ndo wanafaidikanga pekee kwa marriage?" So I wanted to know, like, aje ati imagine wewe unakuja, unampikia, unamfanyia, unamfanyia, like watu wameweka hiyo aspect ya if you marry sasa this, it's like you're marrying a slave, of which that should not be the case for real.
But it's the other way, ni the other way around pia.
Aje?
Nasikianga watu wakisema happy wife,
happy life.
Yeah.
Eh.
So unaona mimi naeka happiness yangu aside kukufurahisha wewe. So ni 50-50, unaelewa? I'm making you happy, but pia wewe step up.
But do you think that you can just unafanyia tu mwanamke vitu tu mzuri alafu akose kureciprocate?
Ndio maana nasema just as a most of, wacha niongeleshe wanaume, just have no expectation, just be a good guy. Mi nasemanga kitu moja, acha allow me kunini kusema hii stuff leo. Kuna wasee naonanga wanakuja kwa comment section, then they are so, I don't know why you unaweza kukuwa proud ukikuwa mnegative and you are laughing about it, because actually that says so much about you.
Daniel.
Kuna msee anaweza kuja kwa like, hey, like based on how na treat girlfriend yangu, like I'm so nice to my girlfriend, unaelewa? Then msee ako huko like, "Hey, wewe vile una treat huyu mdemu, wewe heartbreak yako itakuwa." No, I tell you something, like that doesn't take anything.
Yeah. If you're a good person, you're just a good person.
Actually, it makes me kama wewe ni msee mfiti, wewe ni msee mfiti by the end of the day.
Kweli.
Hata huyo, God forbid, akienda, the next person nitakuwa hivi. Kwanza nitakuwa like, nilikuwa nafanyia G ana reciprocate, sawa, kwanza huu ndo unaenda even the next level.
Ukweli.
So wewe uko hapo, maybe wewe you are nice and msee akakunini and then ukakuwa bitter. So that means that the rest of your relationship mpaka siku ile utadie utakuwa tu mbitter hivyo, and you want hiyo whatever that una feel ndani uione kwa wase wengine pia. Sasa unakuja comment section unakuwa like, "Hey," because ilikuwa penia, unaelewa, uko like, "Hey, me I was nice na huyu alikuwa anafanya hivi. Hey, huyu wanda huyu, ngoja ngoja ataona."
Mi kwanza wamekuwa wakisema na kukalia sijui nini.
Unaelewa? So na the same thing pia kwake, unaelewa? Kwa like, "Hey, huyu, hey, huyu acha tu akue hapo, huyu wanda atatafuta demu wa church," unaelewa?
Yeah.
Like it doesn't happen like that. If I am nice, you're just a nice person, and the fact that yeah, anaweza nifanyia mabaya, it won't take anything away from me, unaelewa?
You're just a nice
I'm still as a matter of fact ndio hata ndakuwa mzuri.
Ni kama wale Wasee husema ati juu sasa nimekuwa heartbroken, let me be a slut out there, let me be a player.
Thank you.
Ni wewe inakucost.
By the end of the day, by the end of the day, and then you think you're hurting people out there.
Hey! No, ni wewe.
Unajiumiza tu by the end of the day.
For real. Last question. Kai nimekuwa na maswali mingi.
Uliza, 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 uliza.
Zinakuja tu kwa akili. The last question. Do you feel like a couple have a right time to have a kid? Like we should, if we decide we want to have a kid right now, we should sit down.
Eh, hiyo nayo lazima. Definitely.
So
Hiyo si kama hiyo ingine ati ulikuwa unasema ati tunaweza anza kudate kama mmoja wetu hayuko finance. Okay, the man hayuko, hiyo ni dating, ni kitu different sana. But bringing, kuleta mtu hayuko hii dunia, ai, that's a responsibility that mnafaa kukuwa ready.
So if I got pregnant right now and we haven't, if I got pregnant right now and we haven't sat down and planned it, what's your take?
Nani? Sasa kwanza, number one, why would you get pregnant right now? That means that we have failed as a couple. Because Because tunafaa kukaa chini kuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. So by the time huyu anakuja, at least kuko hivi, at least kuko hivi.
Are you trying to say, because I know of so many people siku hizi ndo hata naona ati kuna kitu inaitwa ati planning kids ama planned kids. I've seen so many people, for example, umeka family planning as a woman, ikakosa kuwork, you get pregnant. Does it mean, ama hata tu tutoe family planning, anything, uko tu na chali yako and nini, you've been using protection, but there's that one day ikapenya tu and you get pregnant. You've sat here and said that it means that couple has failed. Is it true?
Juu for real, kuna kitu uni understand. You guys are not ready. Hamjaplania hii stuff. Huyu mtu anakam kusuffer.
Let me give you an example. When I got Maya, I didn't sit down and plan to have her. So that was like
Ndio maana kuna kitu unielewi, kuna kitu unielewi. By the end of the day it all worked out.
Yes, that's my point. So ukikaa chini useme
But at your moment, at your moment, kuna kitu uni understand. At your moment. Sijui kama unani understand.
Uh-uh.
At your moment. There's something that I've been telling you.
Sijaka understand.
I think we on that we'll just agree to nini? We'll agree to disagree.
Hatuja Disagree. I have just not understood your point.
Kitu na understand ni, kitu nataka understand ni, as a couple, let us have a plan. Hii si kama kukosa job kusema ati kesho naweza pata ama nini. This is something that okay, maybe ndio ume understand. Let us take into if we are to take into consideration labda hiyo vile umesema family planning ili bounce, ni kubounce ama nini? Ili bounce ama protection ni labda vile wanasemanga inatoboka ama nini ama nini, well and good, hiyo ina understandika, unaelewa? But mimi na wewe, we are a couple and we are having unprotected sex, alafu mtu amekaa, we have failed. Sasa if you're taking into consideration every other thing that umesema, well and good, but enyewe we are having unprotected na tunajua okay, we are fertile, we have failed, alafu mtu huyu anakaa, tunaanzia wapi?
That's another thing, because If you're having unprotected, you definitely know mtoto ndo itakuja, but nimekuambia, nimegive example of family planning, nimegive example of you're using protection, but hiyo siku work.
Ndio maana nimesema if you're taking that into consideration, that's a different case.
Yeah, you can't juu sikuwa na kuelewa ukisema hivyo.
Ndio nimesema, if you're Taking that in, but yenyewe tu yenyewe ni you guys yenyewe mko irresponsible kidogo kidogo, mko irresponsible juu for real nyi wenyewe labda mna struggle alafu mnaongeza nini juu mtoi naye kwanza hii economy ya saa hii noma.
Another question that I've asked you behind the cameras.
Okay.
I've seen people on TikTok saying, so you know when you're pregnant, a woman, you go for scan, unaambiwa mtoto wako wako hivi hivi na hivi na hivi. Do you feel like there's a lady was saying nini ikiwa ndogo, ball ikiwa ndogo, of course bado si mtoto, you get, and then unaambiwa, oh, this pregnancy inaweza kuletea complications wewe ama mtoto anaweza kuwa na complications. Do you see it wrong as the parent to decide, kama huyu mtoto by then ni hivi na hivi na hivi, let me just like acha watoe? Do you feel like it's wrong?
Complications kama gani?
Like for example, kama zile ectopic pregnancies, like enye pia wewe inaweza ku ushaiona
Oh, kitu inaweza affect bibi yangu. Wacha tu watoe. For real. Wacha tu watoe. Juu, noma. Wacha tu watoe.
Na kitu inaweza muaffect yeye?
Affect
The baby.
Baby in which way?
The baby unaambiwa hii kitu bado ija grow, but ikigrow itakuwa na hizi complications.
Acha tu watoe. Wait, hebu, like, nini abortion ni legal Kenya?
I don't know. I think abortion imekwanga illegal, but people do it. I don't know.
Acha tu watoe for real juu hakuna haja.
My questions are done. Hebu niambieni hapo chini kama kuna swali.
I Feel like I tell you something. I feel like ilianza moso kwangu ilinianzia awkward. Do you know the reason as to why nilienda nikachukua hii? Because nakujua.
Because you want to start lying.
No. But ime turn out to be a very educative episode. I've loved maswali zako tukienda kumaliza.
All of them are just nice.
Can we give you a
How are my questions so far, guys? I hope you've loved them. I have known this guy more. Kuna vitu sikuwa najua, nimezisikia leo.
Vitu za tabia mbaya.
Vitu tu zingine unasema sema hapa ati tukitoa tu msichana yote huko nje tumlete hapa akutolee nguo, wewe unakuwa aroused. When do you think we are ready?
You ready?
Eh?
You ready?
Nimekuwa nikiona zile maswali za kwanza hiyo the video that I did, like serving your food while completely like there is.
I don't go watch that, guys.
Watch it. And people are saying, hii celibacy bado iko.
Hebu maliza. Maliza baba.
Thank you so much, guys, for watching. Thank you so much for being here. I don't know if this video is long enough. Sijui. When utajua.
Yeah, yes, it is. Yes, it is.
So thank you for showing love on our videos. Please, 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 aki subscribe. Usikuwa unabambika hivi vyote na hau subscribe. Tell a friend to tell a friend to subscribe tufike 100K subscribers and like this video so that it can be recommended to other people. Alafu if Comment.
Comment pia.
I love our people because they really comment. If you have any thought, kitu yote mtu amesema, it just sit right with you. This is the platform. Say it, but pia let's try to be respectful as possible.
Let's be respectful. Kuna watu wanarushanga tu maneno.
Joe, I've seen other content creators saying you might differ with me who is seated here, and there's a nicer way of saying it. Mimi G
Because we are not, it's not like ati our opinions ndio final. We are not perfect. Kuna kitu tunaweza kuwa nimesema na maybe unaweza comment hapo chini, "I learn from that." But ukianza kurusha maneno ati hiki kinakuanga aje?
Like, mi hata si mamako, mi sijui.
Mi that's my opinion.
Mi nasema tu vitu That's my opinion. And you have a right to yours. And then we sit down, brainstorm, tunaona gani ina make sense. So bring the comments, like this video, subscribe, and see you on the next one. Bye.
Bye, guys.